Sasa mwaka huu sisi Yanga tuna jezi bora. Wametafuta cha kukosoa, wametafuta kila wakiibuka hawakioni. Mzigo wao ndo huo. Watu wakasema okay sawa, na sisi tupeleke mashambulizi. Hey, kosa. Na vipi tena? Kama tumefika mwisho, wanatakiwa waandike barua, waiposti kwenye peji yao ya klabu.
Taarifa kwa umma tena Ali.
Waandike barua, Yanga tunaomba jamani, kwenye masuala ya jezi msitutanie tena, sisi tumekoma kuwatania, hapo tutaacha.
Hatutaki utani.
Kwamba hatutaki utani na nyinyi kwenye masuala ya jezi. Kama mlianza kusema jezi yetu ina madampo, maana yake ulikuwa unafanya mtu asinunue kwa kuhofia kwamba ataonekana kaiba dampo, si ndio ukweli? Kwa maana yake uliathiri mauzo ya GSM, uliathiri mapato pia ya klabu. Mbona Yanga hawakuzungumza hayo? Au Yanga hawana familia? Sisi Yanga hatuna wake, hatuna watoto, hatuna chochote sisi ambao tutegemea tulipi ada, tunalipa. Lakini tutatambua ndio mtani kasema, tutafanyaje ndio mtani wetu?
Zoea, si ndio? Ina maana kwenye maandalizi ya dabi inayofuata mtafanya maandalizi makubwa ambayo hamjawahi kuyafanya katika dabi zote.
Baba usitishe watu. Tafadhali sana. Si hatuna maandalizi yote. Kwa tuko Avic Town. Maandalizi ya Avic Town yanafanana na nje ya nchi ndugu yangu? Hayafanani. Sisi tuko Avic Town pale. Mechi inaisha, tuko ndani mbu kibao.
Kwani si hali ya hewa tu na majira ndio yamebadilika?
Ndio nasema sasa sisi wa Avic Town tunamtishaje mtu wa nje ya nchi? Huyu asinukuu vibaya bana. Watu wako nje ya nchi shehe, wana enjoy ma swimming ya kutosha, watu wanaogelea tu. Sisi tuko Avic Town hakuna hata swimming pale. Yanaisha mazoezi, tunarudi kujifungia ndani. Haya tu tutishe watu vipi? Sisi hatutishi mtu bana. Sisi ndo wanyonge. Sisi ndo wanyonge, na wanyonge tunafikiria wanyonge wenzetu ambao wanatakiwa wasaidiwe na hiyo mechi. Ndio maana tunaomba hiyo mechi iwepo ili jamii, yani pasiwe na ule ushindani, watu wakaogopa atafungwa. Watu waje, mapato patikane, wakasaidiwe. Yaani hata wao waingie tu afu watoke, ili watu wakate viingilio waende wakasaidiwe jamii yenye uhitaji, wala hakuna shida.